Umaif Online TV, ukombozi kwa umma.
Katika jumla ya maimamu tunaongozwa na Imam Shah, na nyote mliohudhuria, wajumbe wa baraza la mashehe kata, halmashauri. Mmemuona mgombea wenyekiti mtaa ule wa Miti Madenge, ndio mtaa huo. Mungu akubariki. Na nyote mliohudhuria, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nami niungane na wenzangu waliotangulia kusema katika kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa taufiki ya muda tulioruzukiwa leo kuweza kuutumia katika jambo hili muhimu ambalo lenyewe limechukua sura ya ibada kubwa ya kumwomba Mungu, bali jambo lenyewe lina sura ya ibada yenyewe. Tumeambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ad-du'a mukhul ibada au ad-du'a huwa al-ibada. Katika mambo yote na riwaya zote ni jambo muhimu sana. Lakini endelee kuungana na wenzangu waliotangulia kuwashukuru viongozi wa jumuiya ya vijana kata hii ya Buguruni wakiongozwa na khalifa wetu Sheikh Shabani kwa namna ambavyo wamejitoa na kujitolea wakimshirikisha na kupata ushauri wa karibu shekhe wetu wa kata, naye pia kuamuru na kuidhinisha jambo hili lifanyike katika sura kama hii. Tuendelee kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa vijana wetu hawa waendelee kuyasimamia yale ambayo ayapendayo Allah na kuyaridhia. Lakini jambo la tatu, niungane tena na wenzangu katika kuwaombea vijana wetu, watoto wetu, wajukuu zetu juu ya safari yao hii ya kielimu ambayo wamekwisha ianza, na kesho kutwa hapo wanakwenda kuanza mitihani yao ya kumaliza kidato cha nne. Kwa kuwa siku yenyewe ni Jumatatu, bila shaka itakuwa hivyo, na katika historia Jumatatu ni siku ambayo kazaliwa Mtume Muhammad. Basi kwa baraka na utukufu na heshima ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mungu akawafanyie sahali vijana wetu, wajikute wanaishi na Mtume muda wote. Na hivi ndivyo wenzetu walivyomuelewa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mashekhe, tunakumbuka Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia wazazi au walezi, waleeni watoto wenu katika mambo matatu. Jambo la kwanza ilikuwa ni hubbi nabiyikum, kumpenda mtume wenu. Yaani kwa maksudi sisi wazazi tuhakikishe tunasimika mapenzi ya mtume katika nyoyo za watoto wetu. Kwa hivyo isingekuwa jambo kubwa sana kama watoto wetu hawa watakuwa na mapenzi ya Mtume Muhammad. Sisi tunaamini mtume yuko hai katika nyoyo zetu. Nilipata kusema mahala kwamba wenzetu maswahaba waliomuelewa Mtume sallallahu alaihi wasallam muda wote walikuwa wanaishi naye, wakizungumza naye, wakihitaji kitu kwake wanamueleza. Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu alipofikiwa na mauti wakati anakaribia kufa, aliwaambia wenzake kwamba nikifa na mtakapomaliza kuniosha na kuniswalia, Basi chukueni jeneza langu, nendeni mpaka katika nyumba aliyozikwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mkifika pale semeni maneno haya: assalatu wassalamu alayka ya Rasulallah, hadha Abu Bakrin yasta'dhinu fi dukhuli alayka. Yani mkifika pale mlangoni alipozikwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, msalimieni Mtume kwa swala hiyo, kisha mwambieni kwamba ewe Mtume, Abu Bakari huyu anaomba ruksa kuingia ulipo. Fa in adhina lakum, kama atawaruhusu mimi niingie, fadfinuni fi jiwari, basi nizikeni jirani yake. Na kama hajatoa idhni hiyo, basi chukueni mwili wangu upelekeni kule Baqi na mnizike maumumi almuslimin, na Waislamu wengine. Wale waliozunguka wakashangaa, wakamuuliza, wama alamatul idhni ya siddiqa rasulillah, ili tufahamu kwamba Mtume kakubali, dalili tutaona nini? Abu Bakari akasema, an yuftaha albabu min tilqai nafsi, ni mlango kufunguka wenyewe bila ya funguo. Mkiona mlango umefunguka tu, basi Mtume karuhusu, nizikeni jirani yake. Kama mlango haujafunguka, nipelekeni mkanizike Baqi. Alipokufa kaoshwa, kaswaliwa, wamebeba mwili wake wakaupeleka pale alipo Mtume sallallahu alayhi wasallam, wakasema maneno yale, salatu wassalamu alayka ya Rasulallah, hadha Abu Bakarin yastadhinu fi dukhuli alayka, Abu Bakari huyu anaomba kuingia hapo ulipo. Basi mlango ukafunguka, kisha wakasikia sauti ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ikisema, adkhilu alhabiba ala alhabib faqad ishtaqa alhabibu ala habibi,
Allahumma salli wa sallim alayhi sallallahu
kwamba muingizeni mpenzi kwa mpenzi wake, kwa maana muingizeni Abu Bakari kwa kipenzi chake Mtume Muhammad.
Allah sallallahu
Hivi ndivyo walivyomuelewa wenzetu Mtume Muhammad.
Allah.
Kwa hivyo wazazi, tukichukua nafasi kwa maelekezo ya Mtume, tuyasimike mapenzi ya Mtume katika nyoyo za watoto wetu, mtihani wa kesho kutwa ni mwepesi sana. Ni kiasi tu cha mtoto mmoja kusema ya Rasulallah adrikni, Mtume naomba uwe nami hapa katika hili. Mtume, tunajua wewe umefundishwa elimu nyingi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ni kiasi cha mtoto mwenyewe kuhisi kwamba Mtume yuko kwenye moyo wake, kisha amwambie Mtume sallallahu alaihi wasallam, qad daqat hilati adrikni ya Rasulallah, Mtume, mimi ujanja wangu umekwisha, sasa naomba uwe nami kwenye mtihani huu. Hakuna F hata moja, wala hakuna sijui nini, zote zitakuwa A. Lakini kuweni na Mtume Muhammad katika nyoyo zenu. Na vipi tutakuwa na Mtume? Maana yake ni kumpenda. Vipi tutampenda Mtume? Maana yake ni kufuata yale aliyotuelekeza. Usije ukamlaumu mtu kama utafeli, halafu ukijifanyia tafiti una wiki 8 hujaswali, yani paji lako la uso halija sujudu chini, alafu unataraji kufaulu. Watarju najata wala tasliku masalikaha inna safinata la tajri ala alyabas. Kwa hivyo sababu ya kufaulu ni wewe kukaa katika njia. Elimu ni nuru, yani elimu yoyote unayojua wewe, hiyo ni nuru ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na wala usifikiri kuna elimu nyingine utasomeshwa. Elimu nyingine ni mauhiba, Mungu mwenyewe tu anaamua kukupa. Kwa hivyo siri ya kufaulu ni nyinyi kuwa na Mungu, kuwa karibu na Mtume Muhammad. Wattaqullaha wa yuallimukumullah, yani mcheni Mungu, kuweni na Mungu, na Mungu atawafundisha elimu nyingi na nzuri. Hakuna kitakachowababaisha katika majambo yenu. Mwisho, mtihani ni mtihani kama inavyosemwa, lakini ikiwa unathubutu wewe mtoto wa Kiislamu kuhifadhi hata Suratul Fatiha ile alhamdu umeweza kuhifadhi, hakuna kitakachokushinda chengine chochote katika mambo ya kidunia. Someni Qur'ani kwa wingi, na ukiingia katika chumba cha mtihani usiache kuingia katika chumba hicho kwa mguu wa kulia, Na ukishakaa katika kiti chako au nafasi yako ya kufanyia mtihani, mshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, soma Suratul Fatiha pale ukianza na Bismillahir Rahmanir Rahim mpaka mwisho. Lakini wakati unasubiri sasa kugewa pepa yako pale, we mswalie Mtume tu sallallahu alaihi wasallam kwa sigha yoyote, hata ukiweza Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad au namna yoyote, we mswalie. Lakini iko sigha moja, kama utamswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa tamko hilo mara 10, hisabu yake inakuwa ni sawa sawa na mara 1000. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi adada kamalillahi wa kama yaliqu bikamali. Ukisoma mara 10 sawa sawa umemswalia Mtume mara 1000. Basi nendeni mkasome hiyo mara 10 huko umekaa kwenye kiti cha mtihani, kwa fadhila na jaa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama mtafaulu. Mwisho, kwa kuwa tumesoma haya yote na sasa tunaelekea katika chaguzi za serikali za mitaa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aendelee kudumisha amani na utulivu katika nchi yetu, haswa katika kata yetu hii ya Buguruni ambayo nadhani diwani wetu tunaye hapa, na yeye ni mpambanaji na yeye ndiyo muasisi wa majambo haya. Tunajua Buguruni hii ilikuwa haina mashindano ya Qur'ani, lakini diwani kayaasisi. Kwa kule kuasisi kwako bidaa hii, Mungu akulipe kila la kheri, kwa sababu ni bidaa. Yale mashindano ya Qur'ani ni bidaa, lakini bid'atun hasana, ni bidaa nzuri ambayo ukiifanya unapata thawabu na ukiacha wala hupati dhambi. Sasa kati ya kuto kupata dhambi na kupata thawabu, kipi bora? Ni bora tupate thawabu. Kwa hivyo tuendelee na ibada hiyo na bidaa hiyo, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aendelee kuinawirisha Buguruni yetu kwa maslahi mapana ya nchi yetu. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuingie katika chaguzi za serikali za mitaa kwa amani na tutoke kwa amani. Yule ambaye amekwenda kujiandikisha, hili ni agizo la Mheshimiwa Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania, alitutaka tukajiandikishe. Lakini pia mara baada ya kujiandikisha, siku ya kupiga kura, Mufti pia anasema tukapige kura, kama alivyo nakili polisi wetu kata. Baraza la Ulama limekwisha sema kwamba kupiga kura sio haramu, na sisi tunaishi kwa kanuni na utaratibu. Baraza la Ulama likishasema, manake hiyo ndiyo sheria. Kwa hivyo waumini, twendeni tukapige kura, tukawachague viongozi wetu ambao tunaowataka, na inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawafikisha, watarudi katika nafasi zao kwa maslahi mapana ya mitaa yetu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Umaif Online TV, ukombozi kwa umma.